Naweza keti. Habari ya mchana? Uko salama? Mimi niko mzima. Ningetaka kuanza kwa kushukuru kwa kupatiwa nafasi mara tena tukaweze kusemezana. Haleluya. Ninashukuru sana. And today my son Salvan is not together with us. Alipata safari ya ghafla kwenda upande wa Mombasa, lakini ako mzima. And I want to thank God. Tumekuwa na ombi ambalo one time, this I believe it was on Monday, I called mchungaji tukaenda kuomba ni kwa ajili ya my brother ambaye alikuwa anapelekwa sehemu za India. Na thank God ameweza kufanyiwa operation here in Kenya. Mambo ya India sasa ni neema ya Bwana. Upande wa KU, extension ya KU, na he is doing good. We thank God. Hallelujah. And this week pia niko na sababu ya kushukuru Mungu. One of my cousins alipatana na wakora, wakamchimba visu mbili kwa uso, but tumeshughulika, Mungu neema ameonekana and she is well. So today I have every reason to say thank you in the presence of God. Wakati naona watu wako na furaha namna hii, nafurahi, nasikia vizuri because God has done to us. Mungu amekutendea, Mungu amenitendea. Umemwona Mungu katika hali yako, nami nimemwona Mungu katika hali yangu. He is a God who is very faithful. Tukikimbia kwake tunaokoka, tukikimbia kwake tunapona. Hallelujah. Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi hiyo. Last Sunday we were talking about spiritual hunger and spiritual thirst. Hallelujah. Na unajua tuliongea mambo mengi sana. We defined what spiritual hunger is and we also defined what spiritual thirst is kwa urefu sana na kwa kina. Hallelujah. We also talked about benefits of having that hunger inside you. We said one thing, spiritual hunger will diminish all the cravings for substitutes like fame and like fortune and like unhealthy habits. And kuna kitu sikusema. Hallelujah. Spiritual hunger heals relationships. Hello? Hiyo sikusema, nakumbuka. Spiritual hunger heals relationship. And this one is found in the story of Joseph. Unajua, when his brothers sold him and later came to meet him, they were afraid. Sasa tulimuuza na sasa amefanyika mtu mkubwa, tutafanya namna gani? But Joseph is telling them, do not be sad because of what you did. As for me, I see it as the hand of God sending me up front for your salvation. Hallelujah. So kumbe unapo concentrate with the hunger and thirst for God, you don't care about what others are scheming about you. Hallelujah. You even forgive them before they do harm to you. The Bible says, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. So you have the ability to forgive them even before they hurt you. Hallelujah. And that helps in healing relationships. Nilikuwa nataka tufanye jambo moja before we continue today. Nimeangalia nikaona tuko na watu wengi wako nyumbani hawaji katika kanisa. Na sijui kama wamepeana report. Hallelujah. Mzee wa kanisa, wazee wenye wote hawako leo wamekupigia simu. Oh, chairlady wa kina mama, watu wenye wako kanisani labda wamekuambia wako wapi? Oh, vijana hivyo hivyo, si ndio? There are so many challenges out there. And we need to carry each and everyone's burden. And I believe in a God, tukimuita anasikia. Unakuwa na imani wewe? Niongeleshe kwa sauti sasa because sasa mimi nakuongelea kwa sauti. Uko na imani ya kwamba akiitwa anaitika, si ndio? Tumemwona kwa mambo mengi, and I believe if we pray for them, tuitishe wazee na tuwatenganishe na mambo ya kuwakosesha ibada, Mungu wetu anaweza jibu. Tuitishe akina mama na tuwatenganishe na mambo yamekuwa mengi ya kuwazuia wasifike katika ibada. Our God is faithful, he can answer. You know, he is saying in the book, I believe it is in Exodus ama Deuteronomy, nasema, if the people who are called by my name turn from their wickedness, yes, and repent in my presence, I will hear their prayers from heaven and I will heal their land. We need God's healing as a church. Tunahitaji uponyaji wa Bwana, spiritual healing in our church. Because Nilikuwa naangalia tabia ya Wakristo wa kwanza. Unajua Biblia inasema ya kwamba they met each and every day and they never got tired. Ama tulisoma namna gani, eh? In the book of Acts, they met every day. And kila wakati, kama leo wamekutana 50, hiyo siku nyingine wakutana 49. Biblia inasema ya kwamba waliongezeka. Mbona ikuwe tofauti kwetu? Na sisi tuko na Mungu. Mbona ikuwe tofauti kwetu? You know there was a pastor alikuwa hapa katika mkesha, na hiyo jambo bado leo nimeibeba. Alikuja akapanga viti mpaka kwa mlango kule. Tuliona hivyo? Ako na imani ya kwamba hii place iko na Mungu, Mungu anaweza jaza watu mpaka kule. Alikuja hapa na imani kubwa sana. So we have a God who is able to answer our prayers. Tusimame. Tusimame. We want to be our brothers' keepers. We want to be our brothers' keepers. Nataka sasa tubebe mizigo ya ndugu zetu ambao wamebeba peke yao. Let us carry the burdens of our sisters who are lamenting in their burdens. We want to ask God to remember them wherever they are. Every sister mwenye hayuko ndani ya kanisa leo, kama unaweza kumuita kwa jina, umuite kwa jina. Every brother, nimeangalia nikapata wazee wanakuanga wengi sana. But leo wazee ni wachache. Today wazee ni wachache sana. We want to remember them and help carry their burdens together with them. Our God is faithful. Nataka unisaidie kwa wimbo unaosema unaitwa Jehova. Na tumwamini Bwana. Anaweza akaitika. Anaweza akaitika. God is seeing the burdens of those brothers and sisters wenye wameshikwa sana katika mahitaji, wakawa hawawezi pata nafasi ya kushirika. Hallelujah. Mwelekezee tu Bwana moyo wako kwa pamoja. Tumwaminie Bwana. Ukisema unatenda, unatenda. Hallelujah. Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ametenda kwa imani. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana Katika jina la Yesu tuseme amen. Haya, nipe makofi ya sifa kidogo tu. Nataka tuseme haleluya. Mpe Bwana sifa. Haleluya, tumwambie Bwana. Nataka upanue moyo wako sana, useme asante kwa Bwana. Hey, nataka upanue moyo sana, umpe Bwana sifa. Haleluya. Amekuhifadhi Yesu. Hata kama uko mgonjwa leo, amekuahidia uponyaji. Nimelisema ya kwamba tukianza mwaka, let us all stand in the promise of the Lord, because he's our God who is faithful. Hey! Nipe makofi mazuri ya Yesu. Hey! Haleluya, tumwambie Bwana ni asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Yesu ni asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Piga makofi umwambie Baba ni asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Piga mikono umwambie Yesu ni asante. Inua mikono umwambie Yesu wangu ni asante.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, namwambie Bwana Yesu ni asante.
tumwambie Bwana asante.
Inua mikono umwambie Bwana Yesu ni asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Unaweza. Haleluya, tumwambie Yesu huyu ni asante.
Haleluya, tumwambie asante.
Hallelujah. Thank you so much. You may now have your seat. You may now have your seat. Leo niko na furaha inayopita kiasi because God is good unto my life. Last Sunday ilikuwa ni ibada ya kina mama. Jamani, let us appreciate our mothers. Walituongoza vizuri, si ndio? Mliona, si mliona mhubiri amejitokelezea mahali? Akina mama wako na mhubiri, si ndio? So kama unajua ulihubiri na uliongoza hapa, hata wakati sio ibada ya kina mama, tunataka kukuona hapa tena. Ikuwe mazoea. Haleluya. Ikuwe mazoea, si jambo la siku moja, la mwaka mmoja, hapana. Ikuwe ni mazoea. So, and I know there are others ambao bado Mungu anainua pale. Kwa hivyo akina mama, we appreciate your service. We appreciate your energy also. We also appreciate your time. Mlijitoa vizuri na mapema na mkajipanga vizuri. God bless you so much. And today we want to continue with the same message that we had on last Sunday about spiritual hunger and spiritual thirst. Tuliongea mambo mengi sana last Sunday. Leo hatutaongea mambo hayo yote. Hallelujah. Leo tunaongea tu kidogo ya kumalizia. Tulimalizia pale mwisho tulikuwa tunasema that intimacy with God brings closer and a deeper relationship with him other than just having a knowledge about God. Unajua tunaweza kaa katika kujua kwamba kuna Mungu juu mbinguni but hatuna uhusiano na yeye. Lakini tulijua ya kwamba wakati tunapojenga kiu na njaa ya mambo ya imani, kiu na njaa ya mambo ya rohoni, tunaweza kukaribia karibu na Mungu. Hallelujah. Tunaweza kukaribia karibu na Mungu, tukaweza kusikia sauti yake, tunaweza kumuelewa, tunaweza pia kubuild confidence in him because tumesongea karibu na yeye. So we are going to have the same verse yenye tulikuwa nayo, and that was Matthew chapter 5 verse 6. Kama tunaweza wekewa, we are starting from there. Matthew chapter 5 verse 6. The Bible is saying, blessed are those who hunger and thirst for God's righteousness. Natamani kuona mtu anaelewa hiyo verse vile inasema. Blessed are those who hunger and thirst for God's righteousness, for they shall be filled. The word starts by saying blessed. Kuna baraka, heri mtu yule ambaye anakuwa na kiu na njaa ya Mungu ama ya haki ya Mungu, kwa maana atazidishiwa ama kwa maana atatoshelezewa. And I thank the Lord because of the first preacher, the one who was leading us in Bible study. Alipokuwa anaongea kuhusu kufunuliwa kwa Yesu, nilitamani.
Because you will worship God in accordance to how you know him. Hello? Vile amejifunua kwako, kwa kiwango amejifunua kwako, ndivyo utaweza kumwabudu. Unaona, mimi ni, wakati mwingine hata ni vile tu kwa nyimbo, wakati mwingine hata kwa kuongoza maombi niliacha kuambia watu wainue mikono. Niliacha hiyo kuambia watu inua mkono ati kwa niliacha. Because you are forcing that soul. Saa hii angeingia hapa mwizi ako na bunduki. Tena watu wote hello hello please forgive me. Nani amekwambia uinue mikono kwa mwizi? Na ameshika, umeona tu bunduki. Tayari umeinua mikono tu juu. Lakini you are in the presence of the mighty, the mighty God. Lakini uko zako tu. Vijana kuna lugha wanatumia. Yaani uko tu, uko zile. So mimi niliacha kuambia watu wainue mikono. Mtu atainua kulingana na vile ametembelewa na Mungu. Na kama hajatembelewa, muache kwanza. If you cannot afford to cut that brother up, wachana na yeye. Siku atatembelewa, mikono yako utaiona juu siku zote. Hata wakati hauimbi worship utaona mikono yake juu. Hata wakati hakuna praise and utaona mikono yake juu. You know, ni wakati mwingine tunaona mama vile wamebeba kutoka sokoni. Mtu amebeba mizigo mizito. Anapotua ule mzigo, kwanza anajinyorosha. Because anasikia kuna mahali palikuwa pamekamatwa. Wakati tunaingia nyumbani mwa Bwana, tuliingia na mizigo. Lakini tunapoingia hivi tunasikia kupumzika. Unasikia just I want to surrender in the presence of God. Yaani uko na hata utamu na sura yenyewe iko na kutamani mbele za Bwana. Lakini kama iko na uzito, muache mpaka siku ile atakombolewa. Because hajakombolewa yule. Because kuna mazito yake yule. So the Bible is saying blessed are those who hunger and thirst for God. Amebarikiwa mtu, ameonewa heri mtu ambaye ako na kiu na njaa ya mbingu. Kiu na njaa ya mambo ya mbinguni. Baraka tele ako nazo. You know, in other words, you are blessed when you create a good appetite for God. Because that is what we heard on Sunday. Craving intensely for God. You are blessed when you create inside of you an appetite for things that concern the kingdom. You are blessed. Because Jesus is going to be your drink. He is going to be your food in every meal. Hallelujah. Katika kila chakula, chakula chako asubuhi itakuwa ni Yesu. Chakula cha mchana itakuwa ni Yesu. Chakula cha usiku before I go to bed it will be Jesus. So I will receive blessing every time I have a meal in his presence. Let me say this. Hizi baraka tunazipata pole pole vile anavyojifunua kwetu. Tumeeleza mambo ya Yesu kujifunua. Vile anavyojifunua kwetu ndivyo tunapokea baraka. If I understand that today I am sick, but he has said in his word, by your stripes I am healed. It means nimepokea tayari baraka za afya. Hallelujah. Utapokea baraka za afya ukisoma ile neno la Bwana na uliaminie. Utapokea baraka za watoto utakaposoma ya kwamba kuna mama aliyeaminia Mungu na akapokea mtoto, na wewe unapokea pamoja na yeye kwa imani. Utapokea baraka ya mambo mazuri ya kazi yako wakati you read the word of God that says, I am going to bless the work of God. It is through the word of God that you are going to find him. It is through the prayer that you are going to find him. Hallelujah. We talked about those things. It is through the word of God. When you are reading the word of God, you are talking to God. You are having an encounter with him. Hallelujah. You know, Jesus saying in the Matthew chapter 4 verse 4. And Jesus answered and said, it is written, a man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. So it is by the word of God that I mentioned here. Through the word of God ndio utapata hizi baraka. Hallelujah. Si kwa maneno ya watu, si kwa maneno ya wanasiasa wametuahidi lakini hawafanyi. Hallelujah. Hata si kwa maneno ya wazazi. Wakati mwingine mzazi ameahidia mtoto nitakusomesha mpaka university. Ameahidi mtoto hata nitakufungulia biashara, but because of one thing or two inakuwa hawezi. Anakuwa limited. But by the word of God, you are going to see every blessing that is written in that word. Na nibadilishe hivi. Kama nikupatie another picture. You know, kunalo kusoma neno vile. Na pia kuna jina la Yesu. When you read in the book of John chapter 1 verse 1, alivyokuwa anasema, alikuwa anasema leo, and I will just summarize because amepitia pale. In the book of John chapter 1 verse 1 to 3, the Bible is saying in the beginning there was the Word, and the Word Was with God, and the Word was God. That passage is talking about Jesus. So the moment I take some time to read the Word of God, because we said for us to create and cultivate that hunger, we have to read the Word of God. Lazima tujitume kwa kusoma neno. Na mimi nikisomesha huwa nauliza watu kazi, mlifanya, mlisoma? Did you read the Word of God hii week? Because ulisema tuondokee mambo na tabia ya kusoma neno Jumapili peke yake. Na hata wengine wetu tunasoma kwa screen, hatuna Biblia. Hello? Hebu inua Biblia yako. Si uinue. Nimeonyesha ingine ya simu hivi. Si ndio? Utasoma aje? Tumesema tusome, utasoma aje? Sasa tutafute Biblia. Umeniahidi kutafuta Biblia? Sikatai wewe yako hata kama ni ya simu isoke. Isoke, lakini ukuwe na Biblia. Because we said for us to build that thirst, we need to read the word of God. And it is serious reading the word of God. Si ile tu ya kupitisha hivi kausingizi kausingizi ama kupitisha wakati hivi ukienda. Creating time for it. Actively spending time in reading the word of God. That is what I said. Unaisoma kwa bidii. Na unaisoma ukitafuta kuelewa. Unaisoma ukitafuta kujua, kuona Mungu ndani yake. Brother amesema ya kwamba if you are reading a passage in the Bible and you are not seeing Jesus in it, just leave it because it is not helping you. Hallelujah. So we need to create and spend time in the word of God. Tusome neno kabisa tukiambia Bwana, I desire to see you in this verse. I desire to see you in this passage. And then I was saying in the book of John chapter 1 verse 1 to 3. Brother anasema ya kwamba Yesu alikuwa pale mwanzo, ndio alikuwa neno. So wakati unaposoma neno, unazungumza na Yesu. Unataja jina la Yesu. Hallelujah. Unaposoma neno, unashiriki na Mungu. Unapoomba, unashiriki na Mungu. Ukilitia jina la Mungu, bado inasemekana kwamba uhusiano wako na Mungu uko thabiti. So that means mtu kukosa kiu na njaa ya mambo ya imani ni kujitakia. Ni kujitakia. Because you have time to read. You have time to pray. And if you don't have, create one. Kama hauna, create time. So blessed are those who hunger. Hii kiu ni ya kutafuta, haikuji, ni ya kutafuta. Na unaitafuta kwa Mungu through prayer. Unamwambia Bwana, nao ninaomba ukanisaidie, ukanipatie kiu na njaa ya neno lako. Nipatie kiu. So the main thing here is prayer. The main thing is prayer. And you know, the word of God is presented unto us, both the newborns in Christ and the mature in the Lord. The word of God, hakuna yule ambaye hawezi hakuna yule ambaye hawezi fikia Mungu. Hawe ni mtoto wa kiroho ama hawe ni mtu amekomaa. Kila mtu ako na nafasi ya kukutana na Mungu. When you read in the book of 2 Peter, kama tunaweza wekewa 2 Peter chapter 2, I want to read verse 2 and 3. Kama tunaweza wekewa. The Bible says in 2 Peter chapter 2 verse 2 and 3, the Bible says, that is about the newborns. The Bible says, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation, now that you have tasted that the Lord is good. What am I saying? Hata mtoto mchanga ndani ya kiroho anaweza pata kiu na njaa ya ufalme wa Bwana kama mwenyewe atajituma kutamani mambo ambayo yanahusiana na mbinguni. The Bible is saying that like newborn babies, the word there is craving, having a special appetite. Hallelujah. Having some kind of appetite ambayo it is only God who can satisfy. We talked of a hunger or a thirst that only God can satisfy. Hii inatokana na wenyewe kumtafuta Mungu kila wakati. So like newborn babies, yangu sijapata ama, oh, it is First Peter, sorry. First Peter chapter 2 verse 2 and 3. Sorry. Like newborn babies crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation. Now that you have tested the word, you have tested that the Lord is good. What is the pure milk that the servant of God is talking about here? Mtu ambaye ametenganishwa na dunia, amekuja katika wokovu, hajajua deeply Principles of salvation. Lakini anahimizwa akaweze kuanza kutambua kwa polepole the basics of the gospel. Hallelujah. And the basics of the gospel, according to me, na kitu ya kwanza ni imani. The Bible is saying that without faith you cannot please God. So the first thing be having and should be craving for is having faith in yourself and also walking in faith. Having faith inside of you and walking in faith. Having faith and also practicing faith. Ndio maana wakati mwingine pastor alikuwa anatuambia, si kitu kidogo hivyo unapiga simu niombee, hata wewe jiombee. You practice that faith that you have because you have a big name. In the book of Luke, I believe chapter 1 verse 7, they're saying that with God there is nothing that is impossible. If you are a new believer, you are a newborn in Christ, and you carry those verses that the God I have received or the God I received is powerful, and that when I call him, he is going to answer, then hautakaa mtu ambaye ni wa kuyumbayumba. Hii hunger inatuondoa katika hali ya kukaa ni kama hatuna imani na Mungu. Inatuweka joto ya kutamani kutembea na Mungu wa miujiza. Inatuweka joto ya kutembea na Mungu ambaye anafanya, Mungu ambaye anatenda. Kwa sababu alitenda wakati ule, anatuahidi he is the same yesterday, today and tomorrow. Hata leo atatenda. Hallelujah. Hata kwetu, hata katika ajira zetu anaenda kutenda, because he remained the same. Hallelujah. So we need to crave those who was, those, not mimi nijitoe hapo. Those who are small, those who are new babies in salvation, they need to crave for having faith inside of them. Lazima ukuwe na imani na utembee katika imani. Uachane na maisha ya doubting. Kama kuna kitu akimpendezi Mungu ni mtu ambaye ako kuwili kuwili. Leo uko kwa Mungu, kesho unaenda kutafuta kwa vile watu wanavyosema. Leo uko na imani na kesho yake ni kama uone ni kama anatenda. Mungu hatembei na watu kama hao. When you read the book of James, watu kama hao, they will receive nothing from God. Even their prayers will not reach the heaven. Because anashindwa leo unamtumainia, lakini kesho yake umemnullify. Atakusaidia namna gani? He is a gracious God, yes, but anataka watu ambao wanamwaminia kwa hali zozote zile. So the first thing, the craving, the first milk there I would talk about is having faith in God, walking in faith, practicing the faith that you have through prayer and through reading the word of God. Something else is about love. It's about love. Nataka niwekewe chapter, First John chapter 4. First John chapter 4 and verse 7. It's about love. Mambo mengine ambayo yanatudunisha sisi, yanatuseparate na Mungu wetu, ni kwa sababu kama watoto wadogo wa kiroho hatujajifundisha the basics of the gospel. Hatujajifundisha yale mambo ya msingi katika wokovu. Tuliingia tu na nguvu wote. Nimeingia nikiwa mtoto leo, kesho yake nataka kuwa mtu wa 18 years. Nimeingia mtoto wa kesho nataka kufanya kama mwinjilisti wa miaka 10. We need to understand from the ground level. Tujue kwamba kitu ya kwanza kujenga ni imani. Kwa maana bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Na kitu kingine ni kuelewa ya kwamba gospel founded up on God's love. Gospel is founded on God's love. And I want us to see that in the book of 1 John chapter 4 verse 7. The Bible says, "Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone who loves is born of God and knows God." Twende mbele kidogo. Twende mbele. He who does not love does not know God, for God is love. Tunaweza teremka tena. Wacha mimi mwenyewe nitafute hapo kwangu. Wacha mimi mwenyewe nitafute because there is a verse I want there ili niongelee kuhusu the basics of the gospel. Hii ni mambo ambayo tunafaa kujifundisha ili ya kwamba hata kama uko mtoto wa kiroho hautatembea katika maisha ya kuyumbayumba. Hapana. Maana umejengeka katika imani na umejengeka katika mambo ya kimsingi. Kuna mambo ya kimsingi sana katika wokovu. So the Bible is saying, let me just read some verses. So I'm reading verse 7 and 8 and then I skip. Niendelee hapo chini. Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God. Whoever does not love does not know God, because God is love. Then I want to read, I believe it's verse 18. It says, there is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. Then I read verse 20. Whoever claims to love God yet hates a brother Or sister is a liar. For whoever does not love their brother and sister whom they have seen cannot love God whom they have not seen. And he has given us this command: anyone who loves God must also love their brother and sister also. I want to talk about the basics or principles of the gospel. Kitu ya kwanza ni imani. Kitu ya pili ni upendo. Hapa neno linatuuliza ya kwamba hili ya kwamba ukaweze kumtangaza Mungu ambaye umehubiriwa kwa imani na ukamjua through faith, but then haujampenda jirani, haujampenda brother or a sister mwenye unakutana naye kila siku, unamuona kila wakati. So the Bible is encouraging us to have a big heart, a heart that is going to carry every other person's burden. Moyo ambao uko tayari ya kubebea ule mtu mwingine mzigo. Nikisikia fulani mtoto wake hayuko shuleni, hata mimi najibeba kama ule mtoto wake. Haleluya. Nikisikia fulani ako na rafiki ambaye ni mgonjwa, kwa sababu anaumia ni kwa ajili ya rafiki ule, na mimi nakuwa wa kuumia pamoja na yeye. Watu wa kubebeana mzigo. Haleluya. Gospel is founded upon love or God's love. Imejengwa juu ya upendo wa Bwana. Na mambo haya yatatupata kama tutakaa karibu na Bwana, kama tutajenga kiu na njaa ya Bwana Yesu, kama sisi wenyewe tutaachilia mambo ya ulimwengu, tuseme from today I am not gonna walk in accordance to the principles of men. I am not gonna walk in accordance to what I know kama mwanadamu, but I will allow the Spirit of God to teach me vile anavyotaka mimi nitembee. Tukianzia hapo, kama watoto wachanga ndani ya roho, kama watoto wachanga katika Kristo, tuanzie kwa kumwambia Bwana, tufundishe upendo, tufundishe kujali mwingine, tufundishe kumjuliana ule mwingine hali. Mungu tusaidie tuelewane. Hallelujah. Because let me say this, mahali hakuna upendo hakuna ushirika, hakuna umoja. The Bible says where there is unity, there God commands blessings. Hallelujah. Ina maana ya kwamba kama kanisa alitatembea katika umoja, umoja ambao umetokana na upendo, naye baraka za Bwana hazitakuwa sehemu yetu. Hivyo ni sisi tuweze kujenga kiu na njaa ya Bwana ili mambo haya tuyaone. Mwenye ako na kiu na njaa ya Mungu hana nafasi ya chuki, because amefocus na Mungu. Hana nafasi ya disappointment ati fulani alinifanyia ilikuwa nikawa. Hana nafasi ya fulani unajua siku hizi. Nafasi kumtafuta Mungu na kumtafuta Mungu peke yake. Na moyo kama ule uko na uwazi wa kuabudu. Hata wakati wa ibada mambo inakuwa ni rahisi. Hakuna yule anasukumiwa kutafuta Mungu. Kila mmoja ako na freedom ya kuingia mbele za Bwana. Hallelujah. Then something else that I wanted to talk about there, nimeongea mambo ya faith na nimesema the word of God is given to us for both the newborns in Christianity and the mature in the Christianity. So now I'm talking about the new babies in Christ. And there is danger to remain in that level of being a newborn. There is a lot of danger. Mtoto mchanga leo ukimbeba umwache kwa jua kali, unless umuendee tena atachomeka kule. Mtoto mchanga leo umweke kwa maji baridi, unless umtoe pale, the baby will freeze there. Hallelujah. Kwa hivyo mtu ambaye ni mchanga ndani ya roho ako katika hatari ambaye atahangaishwa na dunia na hana stable life. Hallelujah. Akisikia huku kunapatikana uponyaji katika vitambaa, ndio huyo namba 1 kukimbia akanunue kitambaa. Na kitambaa ilitengenezwa kwa factory bwana. Factory yenye imetengeneza tu zile uko nazo kwa mkono. Hallelujah. Lakini wewe umeenda kununua kitambaa ili upone. Because ni mtoto mchanga, is a newborn in Christianity. Akisikia ati sasa tumeambiwa ni kufagia mapepo, amekimbia akachukua kifagio. Maana ni mchanga, anayumba yumba, hana imani, hana the strength to stand, hana stamina katika spirit. Hallelujah. Yeye akisikia huku leo kwanza hata tunakunywa maji. Hii inanikasirisha. Kuna siku nimeona mtu amepatiwa maji chupa 7, ati ndio kuanguka ishi. Anapatiwa maji, anakunywa ingine ikiisha anapatiwa ingine. Nikasema huu ni utoto wa kiroho. Hallelujah. Anakunywa, anakunywa, anaanza kutapika. Anatapika kwa sababu maji ina nafasi. Anaambiwa sasa ndio maroho inatoka. It was non useless because after that maroho ilikuwa na yeye. Hallelujah. Utoto wa kichanga utayumbayumbishwa na mtu ambaye hana nafasi katika ufalme wa mbingu. Do you know that for the mature ones they know and spirit is from the Lord or it is not from the Lord. So there is danger when you remain in the level of being a newborn in the spirit. There is danger. And you want to pray God that today No one is going to remain in that level. Hallelujah. Sisi wote tutanyanyuka tukimbie katika maturity of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. So a newborn should first crave for having faith for yourself, walking in faith and practicing that faith that you have in Jesus Christ. The second thing is having love, upendo ndani yako. Kwa sababu Yesu alitupenda sisi na sisi anatucommand to love one another. Because wakati umelove ule mwingine, hauna nafasi ya matengano. Hallelujah. Nafasi yako yote iko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So the second thing ambayo ningetamani kuelekeza mtoto wa kiroho ni kwamba atamani kujawa na Roho wa Bwana. Hallelujah. It is the Spirit of God who to give you a certain confidence ya kwamba hata wewe mwenyewe hautajielewa unless you are baptized by the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. You are going to remain a baby. You are going to remain a spiritual child. Miaka yote nitakuwa ni mateso na mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba na Yesu akawaambia wale 11, msianze huduma sasa. Do not go to any ministry now, because as for now you are not strong. Hallelujah. As for now you have no energy inside you. I ask that you go and wait. A newborn baby should wait for the Spirit to come. The Bible is saying when the Spirit of God cometh, you are going to receive power and authority. Hallelujah. Roho wa Bwana anapoingia juu ya mtoto wa kiroho, anapokea mamlaka ya kunyamazisha na kucommand every situation in your life. Hallelujah. Watu watashangaa, mbona uko namna hii? Mbona unaonekana uko katika hali ya kilio, lakini wewe unashangilia. It is because the Spirit of God is inside of me. Mimi siangalii vile mambo yalivyo, ninaangalia vile Roho anavyotenda na mimi. Hallelujah. So when the Spirit cometh, things changes. Hata sauti inabadilika. You receive power to command things around. Hallelujah. And also vile unavyoona mambo inabadilika. Unajua sipendi mimi kabisa, sipendi mtu akusema ya kwamba vile ninaona hii mambo inaelekea ni Mungu tu. Which one is ni Mungu tu? Huyo ni mtu ambaye hana imani. Hallelujah. Vile ninamuona mgonjwa wangu amepona, hiyo ndio maneno ya mtu aliye na imani. Vile ninavyoona economy ya Kenya, we are blessed. Huyo ndio mtu wa imani. Lakini sio vile unaona mambo inaenda jameni, hii ni Mungu tu. Huyu ni Mkristo. Hata nilikuwa naangalia jana ati Kenya it is said to be 85% of Christians. Si ndio? Over 45. Over 85. Over 85. Is that so? Unakubaliana? Mimi sikubaliani. Sikubaliani na hilo. Because tumefundishwa kuhusu a servant of God who was fighting against religion and what? Traditions. Nilikuwa nataka kuna kitu nilikuwa nimekamata pale. Hiyo ni ile mambo tunafundishwa na mchungaji kila siku ya kuwa mtu wa dini. I'm a Christian because mimi nimezaliwa katika boma ya Christian. Ama I'm a Christian because si mimi sio ile dini nyingine. Nimekataa ile dini nyingine. Kwa hivyo nimejiita Mkristo. Hallelujah. But Mkristo wa kweli ni mtu ambaye amejenga appetite yake mambo ya Mungu. Ni mtu ambaye moyo wake una nafasi ya corruption. Hallelujah. Ni mtu ambaye ndani ya moyo wake hakuna nafasi ya uongo. How many are they? Wanajiita Wakristo, lakini ukimwangalia kando anakuuzia mafuta. Ni wapi tumeuziwa mafuta katika Biblia? So hata huyo tukihesabu 85% ya Christianity ako ndani, ni uongo mtupu. We are lying to ourselves. So those are just newborns in Christianity. When I see such, mtu ambaye anauzia watu kifagio, ninambeba kama mtoto wa kiroho. Atakapo Yesu vile tumeambiwa asubuhi, apatane na Yesu aliye Kristo, apatane na Yesu ambaye ndiye the high priest, apatane na Yesu ambaye is the king, ataacha ukora wote na angeukia utakatifu. Blessed are those who hunger and thirst for God's righteousness. Angeukie haki ya Bwana, ndipo atapokea baraka za mbinguni. So today's church, na hii ni kitu napenda kusema sana, we need to understand our identity. Hallelujah. We are not just a common person anyhow. Sisi ni wana wa mbinguni. Sisi ni wana ambao taifa lake sio ya kila mtu. Hallelujah. Taifa letu ni ya kipekee. Taifa letu ni ya ujasiri. Taifa letu tunakokwenda ni ya amani. Taifa letu ndani yake hakuna ukora, ndani yake hakuna uovu, hakuna uchafu. To understand our identity, that we are sons of the Most High God.
Atuondokee utoto wa kiroho, mahangaiko ya hapa na pale. That comes when we receive the Holy Spirit. Nimeongea kidogo kuhusu mtoto wa kiroho. When you read in the book of Hebrews chapter 5, tunaweza wekewa. Nataka nimalizie hapo leo, sina mambo mengi. Chapter 5 14. Kama tunaweza wekewa Hebrews chapter 5 verse 14. Now it is the mature now. Yule mtoto mdogo yule anapokubali Roho wa Bwana, anaondoka katika uchanga wa kiroho, anaruka kabisa katika maturity in the spirit. Now katika maturity in the spirit si kidogo, si mambo rahisi, pia si ati hivi hivi, because you don't, utapatiwa the title of being an adult na you are behaving like a small child. Mungu naye anakushusha, tena. Hallelujah. So the Bible is saying, but solid food belongs to those who are full of age. This translation is so good. Full of age. That is, those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Hii kitu imefanana na ingine nilikuwa nataka kuongea leo na sijui kwa nini leo imenitoa huko. When I was coming, I want to talk about spiritual senses. Imekuwa pale, imekuwa mentioned pale. Lakini nilipofika hapa mambo ikakuwa tofauti. So the boy is saying, but solid food belongs to those who are of full age. That is, those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Mtu ambaye amejawa na Roho wa Mungu tayari anatambulika na Biblia kama mtu ambaye amekomaa tayari, hana utoto tena, amejua the principles of being a Christian, ameelewa ni nini kufanyika Mkristo. Unajua yule mature anafaa siku zote kubebea mizigo ule mdogo, anambembeleza polepole. Na nimesema kuna hatari katika kubaki katika hali ya utoto wa kichanga, maana ulimwengu utakuonea, dunia itakuhangaisha, kwa maana wewe ni mtoto mchanga. Lakini unapoingia sasa into maturity, you are able to discern good from evil. Huyo ni mtu ambaye amejawa na Roho wa Mungu tayari. Ni mtu ambaye senses zake za kiroho ziko alert. Hallelujah. Ni mtu ambaye senses zake zote, yani mawasiliano yake na the spiritual realm iko sawa, iko 100%. Ni mtu anaelewa, ni mtu anaona ndani ya roho, ni mtu anasikia ndani ya roho, ni mtu anaweza akatambua environment imejawa na Roho wa Bwana ama haina Roho wa Bwana. Huyo ako mature. Ako mature. Now the kingdom is for the mature. Let me see that. The kingdom is for the mature. Because the mature have received the Spirit inside of them. The mature can understand when they are talking. Hallelujah. Jesus is saying that my children hears my voice and they follow my instructions. The mature can hear the voice of God, can hear what the Lord is saying, can listen carefully and attentively and understand the instructions of the Spirit. Hallelujah. The mature can see in the Spirit. Daudi anasema ya kwamba open my eyes, the eyes of my heart, that I can see your wondrous doings. Hallelujah. So that I can go freely and proclaim of your mightiness. Hallelujah. The mature understand the voice of their Father. Hello. Vile tumesema kuna hatari ya kukaa katika kitoto. Pia kuna hatari ya the mature kutamani mambo ya utoto. Kuna hatari kubwa sana. Umepatiwa the title of becoming a mature Christian na bado una behave kama mtoto mdogo. Mimi sasa ningeona mtu mumama tu amebeba mtoto kwa mgongo na ako na makamasi, utapanguza mama makamasi ama utapanguza mtoto wake makamasi? There is danger when a mature Christian is not walking in maturity. Hallelujah. So the Bible is calling us to just carefully analyze ourselves. Tujiangalie kama mimi ni mtoto wa kiroho, nitamani kutembea na Roho wa Bwana ili aniondoe katika utoto aniweke katika maturity. Na kama nimeingia katika maturity already, niombe Roho wa Bwana anisaidie so that my spiritual senses are going to remain alert each and every day. What happens when you quench the Spirit of God? What happens when a mature Christian just plans to be numb in the Spirit? Anakufa ngazi tu kwa kupenda yake.
Happens? Mtu aniwekee in the book of Romans chapter 1. Hapo I will not dwell on that because watu wengi hawapendi makemeo. Hello? Unapenda makemeo? Naweza kemea kwa mchungaji ukamwambia huyo mhubiri hatumtaki tena. So hapo I will not dwell on that much because that was not my today's message. Mtu atuwekee Romans chapter 1. Romans chapter 1. I'll read first verse tuone. Umefika pale? Romans chapter 1. Mimi hata natamani pia mimi nijisomee. Oh, Romans chapter 1 imefika. Let us start from verse, tuone kama ni 8. Oh. Chapter 1 verse 8. Toto nisamee tu. Nilikuwa nimetayarisha kitu tofauti. So let us start from verse 18. Lakini imefika hapa mambo ikabadilika na nimekubali vile imebadilika. Hallelujah. Today I come with something different. So I'm reading verse 18. The Bible says, for the wrath of God, nisaidie kusoma wewe pia. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who suppresses the truth in unrighteousness. You cannot suppress something that you don't know. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot choke something that you don't know. Hata ndio maana unaona diviners na waganga. Before a child, let me say this for wale ambao, ndio maana unaona tunaambiwa ya kwamba mtoto akizaliwa mlete nyumbani, dedicate the child to God. Because wakati tu ulibeba mimba, wachawi waliyaona na macho haya. Na wakaenda mkutano. Wakasema kusije kukazaliwa mmoja ambaye atatuletea furugu katika kingdom yetu ya uchawi. Walikuona tu kuwa umebeba mimba na wakaanza mipango pamoja na wewe ya kupigana na mtoto mwenye bado hajazaliwa. Wakati ulibeba mimba tu wakaiona kwa macho yao. Mtu ambaye hata hana uchawi yoyote na hana uganga yoyote alijenga chuki. Usije ukamzaa mtoto ambaye amepita mtoto wake. Akaanza na kujenga chuki fulani. So the kingdom of the evil one, because it is against the Christians, siku zote wako katika vita na wewe. Lakini when the mature Christian now rests, anapumzika, anajitayarisha kuingia katika hatari. So I want to say, mtu tayari ambaye amejua ukweli na kaamua kubadilisha ule ukweli. Biblia inasema ya kwamba the wrath of God is against such people. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppresses the truth in unrighteousness. 21 says, because although they knew God, nataka tushike hapa. Huyo ni mtu amekuwa mature tayari. Because they knew God, they did not glorify him as God, nor were they thankful, but because became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. The first thing here is, kwanza walimjua Mungu. Kwanza walisikia sauti yake na wakaielewa. Waliweza kujua, waliweza kuona ndani ya roho na wakatambua huyu ni Mungu. But they chose not to walk in the spiritual ways. Wakaamua, mimi ninajua ni vizuri kukaa katika utakatifu, lakini sitaenenda katika utakatifu. Haujaona watu, mtu ameingia kwa grupu kama hii, amekuja amesema kwa sauti nzuri sana, Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya admiration, eh? Kila mtu akampenda, akamtamani. Kumbe kule kumtamani, umemtamani ndio umealika roho ya kukuharibu. Atalala na wasichana wote wa hiyo kanisa. Kama ni mzee atalala na wamama wote wa hiyo kanisa. Na si kwamba huyo mtu ajui Mungu, because ameongea na sauti ya kutamanika. Hallelujah. But because amechagua kuenenda kando na ile sauti alisikia kwanza, amechagua kuenenda kando na ile roho ambayo alipokea kwanza, amefanyika machungu katika watu wanaoishi nao. Anafanyika machungu. Anafanyika kitu ambacho sicho cha kutamanika. The Bible is saying that we should present ourselves holy and pure before the presence of God. But what happens? Wakati leo nimetembea, nimekuja kanisani, nimejitakaza, na kesho Jumatatu nimeingia katika dhambi, na ifikapo Jumamosi usiku ndio naambia Bwana nisamee. Kesho naenda kanisani Bwana. Kesho mimi ni mhubiri. Kesho mimi ni muombeji. Bwana Mungu nisaidie, mimi ni mwimbaji, nisaidie. Mungu anakusamea. Unakuja tena, unatumika vizuri, lakini Jumatatu unaingia katika dhambi mara kama kawaida. Mtu kama yule ako kawaida yake, anaishi maisha ya 50-50. The ministry you are doing It is not from the Lord. It is by the grace. It is by the grace. Hallelujah. Kwa maana Roho hayuko pamoja na wewe, ako kando yako ili ahudumie wale ambao wanasikia. Hallelujah. Lakini wewe sababu umemkataa. Tuende pale chini vile inasema namna gani? Kwa wale ambao walisikia. Therefore God also gave them up to uncleanness. Huyu ni mtu Mungu amejaribu kumuita sana. Jameni, si unitumikie na utakatifu. Jameni, si Mungu anakubembeleza, Roho anakubembeleza. Jameni, karibia, kaa pamoja nami, enda pamoja nami. Lakini unamuonesha Mungu, niko na shughuli zingine Mungu. Siku yako ni Jumapili peke yake. The Bible says, therefore God gave them up to uncleanness in the lusts of their hearts, to dishonor their bodies among themselves, who exchanged the truth of God for a lie, and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. Biblia hapo 26 inasema, for this reason, now hapo tusome na wewe. For this reason God gave them up to vile passions, for even their women exchanged their natural use for what is against nature. Likewise also men leaving the natural use of a woman, burnt into their lust for one another, men with men, committing what is shameful, and receiving in themselves the penalty of their error, which was due. And even as they did not like to retain, the word here is retaining, they did not like to retain their knowledge, God gave them hope over to a debased mind to do things which they are not fitting for. Mimi nataka kusema tu hatari ya Mkristo ambaye amekuwa machua lakini anapuuza maagizo ya Roho Mtakatifu. Kuna hatari. Kama vile ilivyo hatari ya Mkristo kukaa katika uchanga wa kiroho, pia kuna hatari ya Mkristo kujua Mungu na kuwa mature in the spirit, lakini ana choose kutosikia, ana choose kutoenda pamoja na Roho wa Bwana. Kuna hatari. Mungu anasema ya kwamba watu kama alikuwa anafundisha Paulo hapa, alikuwa anasema habari za watu ambao kabisa walikuwa wamekomaa katika neno, because they were big people in the law. Walikuwa wamejua mambo ya ushirika, walikuwa wamejua mambo ya Ukristo, walikuwa wamejua mambo ya Biblia, walikuwa wameeleza hata kufundisha wengine about the commandments of God, lakini wao wenyewe hawafanyi vile wanavyofundisha. Hallelujah. Hawafanyi vile wanavyofundisha. Kuna mtu ambaye leo kanisani ni msafi, lakini katika chama anajulikana tofauti. Anajulikana vile alivyo mzuri wa kutusi. And that's why I was saying hapa wakati mwingine, mto hauwezi ukatoka maji matamu na machungu. Mto mmoja hivi. Hallelujah. So wakati tumeamua ku cultivate the desire of God, to cultivate the hunger for the kingdom, we need to kabisa tuamue na tuachane na ulimwengu ili tuweze kumuona Bwana, ili tuweze kupokea baraka ambazo zimesemwa in Matthew chapter 5 verse 6. Hallelujah. For us to receive those blessings, lazima tuondokane na dunia kabisa. Tujiepushe na uovu kabisa. Tuambie Bwana, we are here and we are here for you only. Hallelujah. Mungu anasema ya kwamba kwa sababu nimekurudisha mara kadhaa na hujasikia, sasa nimekupeana. But this is time for grace. Hiki ni kipindi cha neema. Paulo anauliza, is it because of grace that we are going to continue sinning? Hello? It is because it is grace now we are going to continue sinning. No. We are going to separate ourselves from the world. Ili ya kwamba tukiita Mungu aitike. Ili ya kwamba kama kuna mgonjwa, when we hold our hands together, we will call our Father and he is going to hear from heaven. Biblia inasema ya kwamba hawezi akashuka mahali ambapo kuna dhambi. Kwa hivyo lazima tujitenganishe na dunia. Tujitenganishe na ulimwengu kabisa. Tuamue kabisa njia ya wokovu, njia ya msalaba. Tuamue kabisa kumfuata huyu Mungu katika ukamilifu wake. Leo siongei mambo mengi nimesema, lakini nimeenda hapo kuongea mambo mengi. So next time huko baadaye, I will talk about spiritual senses. You know, when you are now closer to God, when you have now attained that deeper relationship with your Father, you need to be always alert. When he speaks, you have to hear. When he speaks, your ears should be alert. Wakati ametenda, and recognize that this is God amefanya. So your senses has to be alert. Spiritual senses refer to a believer's God-given ability to perceive the spiritual realm and experience the presence of God. Hii ni sensitivity ambayo Mungu anakupatia, that Hauwezi ukasema ati ni shetani tu alinidanganya. You will have no place for that because you are always alert in the spirit. Tumesema the mature are filled by the Spirit of God. They are always alert in the spirit. Hakuna excuse ya kwamba nimesema hivyo sababu shetani aliniingililia. There will be nothing like that because you are alert in the spirit. Hakuna kitu ya kwamba nimefanya hili ati umetembea tu siku moja ukajipata kwa club. Umekunywa mbili tatu alafu ukikutana na mchungaji anamwambia unajua ni shetani. So huyo tunamtoa tunamweka kwa newborn babies. Hallelujah. Mtu ambaye amekuwa tu katika kanisa leo, lakini kesho yake amechukua tu msichana akaenda akaweka kwa nyumba. Hata ameoa. Mchungaji akimuuliza anamwambia unajua ni shetani tu. Unajua ni shetani. Huyo tunamtoa katika mature Christians tunamweka katika newborn babies because it is so dangerous when you are a baby in spirit. But now that you are mature, you need to always be alert in the spirit. Ya kwamba Bwana, you are connected with the spiritual realm. Hallelujah. Bwana akisema every word from his voice, you are understanding what he is saying. So today, I just want us to pray for ourselves. Tujiombee ya kwamba Roho wa Bwana apate nafasi complete in our hearts. Tujiombee ya kwamba Mungu atuondoe katika hali ya utoto wa kiroho. Na tujiombee sana ya kwamba mature Christians, we are going to retain the power that you have received in the spirit. So tunajiombea mambo mawili: kuondolewa katika maisha ya uchanga wa kiroho, na tujiombee kitu ya pili, ku retain the power that you have received in the spirit when now we have become mature. Nataka tu uangalie moyo wako. I just want you to ujipime mwenyewe. Katika hali ya wokovu unajijua. Je, wewe ni mtoto katika roho? Kama ni mtoto utafanya nini? Utachukua hatua gani? Je, I am a mature Christian. What do I ask from the Lord today? To retain that power that I have received from the Spirit of God. Tunajiombea mama wawili. Tunajiombea mama wawili. You know, nilipokuwa naangalia, Mungu anachukizwa sana na mtu ambaye amefunikwa na dhambi. Anasema kabisa sitasikiza maombi ya mtu mwenye dhambi, maana inafanyika kelele mbele za Bwana. Lakini wakati tumejisafisha na kujitakasa ndani ya damu ya Yesu, tunafanyika manukato mbele za Bwana. Siku zote Bwana ananyosha mikono kutupokea. Siku zote. Hallelujah. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usipo. Oh, Baba, kubarikiwa nawe, sitoki Bwana ambazo